Bana, umeongea sana upande mmoja. Inonga.
Si nimesikia mpaka kagomea huko. Kaona nikienda likizo Kongo atanifuata. Kaenda Ufaransa.
Bado Ufaransa.
Lakini
Wala mnafiki huyu.
nasikia mkataba, lakini nasikia mkataba bado upo mpaka
Muongo.
Sasa
2025.
Na mwenyewe sikashika 25.
yeye kaona akienda likizo Kongo mtamfuata. Kaenda Ufaransa sasa kata visa kwenda Ufaransa.
Vibali vile si vimebaki hapa?
Issue ilivyo kwamba yeye
Maanake yeye ana mkataba mpaka 24, 25.
yani
Bana, momo za ndani kuhusu Inonga usijui. Wale hawatakani.
yeye achotaka yeye, yani hiyo atakani pia. Yani kama kuna na sana kupe na sababu nikupe labda msuguano ulivyoanzia. Inasemekana kwamba ameshiriki hii mechi iliyokufa juzi hii kubisha shoti.
Ndio. Kupigisha shoti.
Ushapa mzuri eh? Sasa kwa nini shoti katika zile hamsa? Siku moja kabla game kuna kiongozi mkubwa alipigiwa na kiongozi wa huko. Akaambia nakupiga kesho na penalti utanipa. Nifahamu vizuri? Nakupiga kesho na penalti utanipa. Kweli mtu kawa na penalti haijapatikana.
Hamsa ilipatikana.
Ndio watu tumbo ulipocheza pale kwamba hapa kuna mipango hapa ya kuzungukana hapa.
Bana, hizi ni tetesi. Kama hizi huzipendi hizi.
Nenda kashiriki kasikize gospel huko.
Ni tetesi hizi yani.
Ndio bwana.
Lakini.
Lakini iko taarifa nazo pia zinasemekana kwamba huyu mtu alikuja kwenye gia ya kwanza kama anataka aondoke akafanya mambo mengine nyumbani na nini, lakini inaonekana behind wakala wake kama walikuwa na deal na klabu nyingine hivi ambayo inamtaka na kama anapigisha shoti pale ndani ili wale watu wakasirike wanaomiliki size wasuse, yeye akiondoka akabutue kule signing fee aondoke nayo.
Maisha ndio. Ndio. Wasuse. Afu. Ndio.
Na hapa ndani ni kama wamemstukia, wanaambia sasa sikiliza, utagoma, utagomea, utasusa, utasusua, mradi makaratasi yapo, hatoki mtu.
Lete pesa hapa. Yeah. Na uzuri yeye anakataa, lakini uzuri kwamba ushahidi
Sikaibeba ile jamani.
alishika mwenyewe 2020. Lakini mimi Edo na kitu kimoja.
2025 yani.
Unajua ile ni miaka mitatu, unajua ile. Yuko milioni mitatu bado akiongeza pale.
Yule alikuwa na miwili akapiga na mmoja.
Kwa mitatu.
Ndo anaishia 25.
Sema nina mashaka mimi jana viongozi wetu.
Haiwezekani, unaweza ukawa nao na mashaka lakini we chizi ubebeshwe hivi. Na yule mchezaji wa kigeni ujue. Angekuwa wachezaji wetu hao ndani ndani, huyu katoka Mpanda huko wapi ungesema nani?
Ndio viongozi wetu.
Yule kweli afanye kitu kimefanya hivi.
Edo wanajua Kifaransa viongozi wetu.
Ingawa Edo hata hawa wa kigeni yako baadhi ya matukio ni wenyeji kabisa.
Bwana Lunyamila alikwambiaje? Lunyamila alikuja alisemaje? Akakwambia amecheza Yanga miaka mingi sana. Kuna muda mwingi sana kuweka saini.
Niseme ninachokwambia Edo.
Yaani akishawekwa kwenye orodha tu.
Yumo.
Anashangaa anaona saini na dole gumba.
For
Pesa pekee aliwahi kupata nyingi ya 5.
Milioni 5.
Milioni 5 mwaka 2000.
Yaani hii nyingine dash ilikuwa dash kwenye season.
Nyingi.
Ila anaona saini pale na dole gumba.
Kumbe tu kwenye orodha unakupiga. Lakini huko si tumeshapita.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.